Tungependa kuwapongezeni sana viongozi wa Manyoni. Ukweli ndio huo. Kwa hili jambo ambalo tumeliona, bahari hii ya mikorosho, ukiangalia mistari hivi imenyooka, ukitazama upande huu imenyooka, ukienda huku imenyooka. Yaani kwanza mimi katika maisha yangu sijawahi kuona shamba la korosho kubwa kiasi hiki.
Sahihi kabisa.
Huko Mtwara Lindi nilishazunguka, lakini kuliona kubwa la miche ya umri mmoja inayofanania hapo, maana kule mengine mazee, mengine yako katikati, mengine na hivi, na upandaji kule wala sio mkubwa zaidi, wanavuna walichopanda baba zao na kadhalika. Lakini kwa maana ya upandaji mpya, Manyoni mnaonyesha mfano usio kwa kawaida. Hongereni sana. Wamesema wenzangu walishawahi kupata trip huko nyuma kwenda Naliendele na wapi, kama walivyosema waheshimiwa. Unajua trip za zamani zilikuwa za posho, lakini tangu Mheshimiwa Magufuli ameingia ni trip za kazi. Lakini ambacho hamkioni, sisi tumekuja kuangalia wenzetu wa Manyoni, maana wa Manyoni wenzetu. Hivi kweli Manyoni aweze Kongwa ashindwe? Haiwezekani. Hapa Mheshimiwa Mtuka hapa anamdharau spika. Anadharau kiti cha spika.
Sio kamtoa nje bwana.
Anavunja utaratibu. Akileta mchezo atatolewa nje ya bunge. Lakini bahati nzuri ameomba radhi tangu asubuhi. Kwa kweli hili jambo limetugusa, ni somo zuri, na msichoke mkuu wa wilaya. Yaani mtapata ugeni na ugeni, na huenda tukawaomba tena baadhi ya watu wa Kongwa waje, msichoke. Mtapanga tu tarehe hii tuko busy, njoo tarehe fulani, ili watu wetu waone. Kuona ndio darasa kuliko darasa lile la kufundishwa kwa chaki na ubao.